Watu wa Geita tulifurahia ilipotoka bilioni 124 kuhakikisha kwamba Geita yote inapata maji kuanzia Geita mjini. GEUWASA wanahakikisha Geita mjini kuna
Karibuni katika kipindi cha Maji Extra ya kipindi hichi cha Mamlaka ya Maji Geita GEUWASA, na mimi naongea ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Geita, naitwa Engineer Frank Jacob Changawa. Leo hii tupo katika kuangalia na kuongelea utekelezaji wa mradi wa miji 28. Tuko eneo la Geita hili hapa, kama unavyoona nyuma yangu kuna tenki kubwa la maji la lita milioni 5, ni sehemu ya mradi huu wa miji 28. Lakini mradi huu umeanza rasmi utekelezaji wake mwaka 2023 tarehe 11 mwezi wa 4. Ni mradi wa miaka miwili kwa maana unaenda kukamilika Disemba 2025. Mradi huu thamani yake dola milioni 53.4, zaidi ya bilioni 124 zimewekeza katika mradi huu wa maji wa mji wa Geita. Lengo kuu la mradi huu ni kuhakikisha huduma ya maji katika mji wa Geita, kwa maana manispaa ya Geita kwa sasa hivi tunaongelea, na vijiji 19 kupata maji kwa asilimia 100. Kwa maana kazi ambazo zinaenda kutekelezwa katika mradi huu wa miji 28, kazi ya kwanza ni kujenga intake, kwa maana chujio eneo la ziwa, eneo la Senga, ambapo sasa hivi kazi inaendelea. Litaenda kuzalisha lita milioni 46 ile hicho kitekeo. Lakini tutakuwa na mtambo wa kutibu maji baada ya kilomita 1 kutoka katika eneo la intake, tutakuwa tunaenda kuzalisha lita milioni 45 kwa siku, kwa maana tunaenda kupata maji mengi, lakini pale tutayasukuma karibia zaidi ya kilomita 54 kuyaleta katika tenki hili unaloliona hapa la Geita Hill. Hapo katikati kutakuwa na matenki matatu ambayo yatahudumia vijiji 19, kwa maana kata 4. Kutakuwa na tenki ya eneo la Kaseni, kutakuwa na eneo la Kagu na Senga kwa tenki la lita 700,000, tenki lita milioni 1 na tenki ya lita 200,000. Matenki hayo yote yameshakamilika kwa asilimia zaidi ya 90. Tunapoongelea katika manispaa ya Geita kuna matenki mawili. Tenki moja hapo ni hili la Geita Hill na tenki nyingine eneo la Mpomvu. Tenki la Mpomvu lita milioni 2 limekamilika. Tenki hili unaloliona hapa la Geita Hill linaenda kukamilika mwishoni mwa mwezi Julai 2025. Kwa sasa hivi liko zaidi ya asilimia 85. Tuko katika kufunika eneo la juu ili liweze kulisha matenki mengi yaliyopo katika manispaa ya Geita. Mradi huu kama nilivyosema unaenda kutoa lita milioni 45, kwa maana zaidi ya asilimia 100 ya mahitaji ya mji wa Geita yatakuwa covered. Kwa maana sasa hivi tunaongelea mahitaji ya maji kwa mji wa Geita au kwa manispaa ya Geita ni lita milioni 22 wastani kwa siku, na sisi tunazalisha lita milioni 8. Unaona kabisa tuna upungufu mkubwa wa maji. Kwa hiyo tunachoenda kufanya sasa hivi kupata maji ya ziada na kuondoa huo upungufu na kuondoa migao ya maji katika manispaa ya mji wa Geita.